Soma. Unajua kabisa ni jinsi gani ninavyokupenda. Alafu kuna taarifa ambazo zimenifikia wakati niko polini. Nikaona bora nije nikuulize juu ya taarifa hizi zilizonifikia. Zina ukweli wowote?
Taarifa gani tena hizo?
Nimeambiwa kuwa umepigwa.
Ndiyo, alikuja mdada hivi mnene mnene.
Bila shaka atakuwa huyo ni Zawadi.
Ndio huyo huyo. Unajua amenipigiza sana hapa.
Zawadi ametaka kumuua Konso. Tena amemlusha, akamlusha, akambuluza. Na kibaya zaidi, mdada wa watu akataka kufa. Ana roho mbaya yule dada. Bila Amina kumsaidia. Amina ni wa muhimu sana kwenye hichi kijiji, lakini hata mimi nilimsaidia pia. Kama unavyonijua. Nikafanya majaribio, lakini yule Zawadi ana roho mbaya. Siku hiyo hiyo Kawimbi alikuwa anapita njiani, Zawadi akampitia na shaka ameenda kumfanya msukule. Na kama unavyomjua jamani yule dada.
Yaani nakuja kuamka hivi nashtuka niko peke yangu. Hakuna mtu yoyote. Hivi kwani aliyokupa taarifa wewe nani?
Zawadi. Zawadi.
Pelege, kwani nani kakwambia?
Haina haja. Ngoja niingie kumtafuta Zawadi.
Pelege. Pelege.
Sasa katika siku ambazo nimekuja kwa Shali, aisee leo nimekuja kwa Shali. Yaani leo nimekuja kwa Shali, namtaka Zawadi nimuonyeshe kama kwa nini waliniita jina la Pelege. Zawadi! Zawadi toka ndani. Sasa yani mwambie kabisa namtaka hapa. Naomba uniitie. Sasa nataka nikuonyeshe kama kwa nini mimi waliniita Pelege hapa. Namtaka unitolee Zawadi hapa. Wa Zawadi! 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 Wa Zawadi wewe!
Baba, maliza.
Binti yangu, nimepata taarifa umeanza kutumia nguvu zako hali ya kuwa hazijakamilika.
Shangazi, nguvu zangu mimi zishakamilika.
Zimekamilika? Lini? Na sijapata taarifa.
Shangazi, nakuhakikishia mimi tayari nguvu zangu zishakamilika.
Sawa, lakini talifuatilia.
Sawa shangazi.
Kumbe Amina, unapenda kunitisha wewe.
Kadononta, hii njia usipite. Kuna watu wabaya wamekutegea mtego. Badilisha njia, pita kule.
Amina, mimi hapa kijijini sina uadui na mtu yoyote. Na hata ukijaribu kunipiga mimi mwenyewe na nguvu. Sio kwamba sina nguvu, nina nguvu. Sema sipendi sifa.
Kadononta, badilisha njia. Pita kule.
Mbona kama unamaanisha? Amina, mi napenda sifa. Sasa sifa zitaniponza. Umesema nipite huku? Ndo napita huko huko. Nani apite huko? Nimeshtuka. Nimeshtuka mapema. Hiyo michezo naijua. Hiyo michezo naijua. Ngoja nipite huko.
Lo saba, lo saba, lo saba. Lo saba, saba, saba. Lo saba.
Bwana Pelege. Ni mimi. Ni mimi. Ukizungumzia mashujaa wa hapa kijijini na wewe upo. Si ndio? Nimeona jitihada zako, umempiga sana yule mtu. Si ndio? Nilikuwa nakwambia tu panga yako uliyotupa ninayo. Ila shujaa. Shujaa. Mimi nilikuwa naona ungeniita tu hata mimi. Kifua kipo, ni vile tu mnaona mwili wangu, ila nina uwezo wa kupigana sana. Ila Bwana Pelege, unapigwa na kamtu kadogo, kana mwili mdogo. Yaani kale utakiwa ukafinye finye, ila cha ajabu kama kufinya wewe. Mi kazi yangu ni kufikisha ujumbe na kuondoka. Na kama unavyojua sinaga kifua. Sasa kifua chenyewe hichi tatunza siri wapi? Bwana, mimi naondoka. Shujaa. Shujaa. Mimi naondoka zangu. Umepigwa.
Kadononta. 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 Ah, Kadononta. Basi nitunzie siri ndugu ya. Ai. Nitunzie siri ndugu yangu. Ah.
Mtoto mbea huyu. Ataweza kutunza siri kweli? Amenipiga. Nipigaje ile style inaitwa ndo.
Siwezi nikakubali. Ina maana mimi niliwekwa msukule ndani ya wiki 2. Lazima nitafute chochote nilipize kisasi. Ni lazima nitafute chochote nilipize kisasi. Nitaenda popote walipotafuta, iwe Kigoma, iwe Mwanza, nitatafuta. Mimi msukule.
Hivi mke wangu, kijana aliyekuja na panga siku ile, ulikuwa umemfanya nini?
Unakumbuka tulipewa kazi ya kutafuta misukule mitano?
Ndiyo, nakumbuka.
Kuna yule binti niliyetaka kumchukua, yule mkaka ndio mchumba wake.
Ah, yule. Achana naye, ni mtoto mdogo sana kwangu.
Sawa, ngoja mimi nikaandae chakula mume wangu.
Sawa, fanya haraka.
Hata Kongo nitaenda. Taenda. Taenda. Hata Nigeria nitaenda. Msukule. Mimi sikujua nakula nini. Sikujua nalala wapi. Na sikujijua vile vile. Mimi waniweka msukule. Msukule. Msukule mimi. Kitaeleweka. Lazima nile sahani moja nao. Lazima nile sahani.
Enyi mizimu, enyi mababu wa enzi na enzi, nimefika hapa kijana wenu, ninahitaji msaada wenu wa ilizi yangu. Niko mbali na himaya yangu kwa sababu ya kazi maalumu. Nimekuja himaya ya jirani kutimiza kazi maalumu na jambo maalumu mliloniagiza.
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Na shida na wewe. Nataka tuongee. Baba, tunakumbuka kazi tuliyopewa na mkuu ya kwamba tutafute misukule kwa namna yoyote ile.
Nakumbuka mke wangu, na mimi kama mwanaume nitahakikisha ndani ya siku 2 tunakamilisha misukule yote 5.
Chaka mume wangu, na mimi kuna hazina aliyoniachia marehemu bibi. Kwa hiyo nitaenda kuichukua itusaidie.
Safi sana mke wangu, itakuwa vizuri ukienda kuichukua hiyo hazina ikatusaidia.
Sawa mume wangu, naomba hilo tulifanye usiku wa leo.
Nimekuelewa mke wangu, ndio maana Nimekuoa, una akili nyingi sana. Safi.
Ninaomba mizimu, ninawaomba wakubwa, ninawaomba wazee, muweze kunipatia ilizi yangu. Ninawaomba sana sana sana, muweze kunipatia ilizi yangu ili niweze kukamilisha jambo langu, niweze kukamilisha mpango wetu. Ninawaomba wakulu, ninawaomba sana, ninawaomba.
Lo saba, lo saba, lo saba. Lo saba, saba, saba.